Mbona hela ndogo hivi alafu watu wengi?
Tusikilizane jamani, tupunguze kulia, tusikilizane jamani.
Nisikilizeni. Lengo la kuwafuata hapa ni kwamba pale nyumbani kwangu kuna msiba, sawa? Sasa watu wamekaa pale wanalia tu, wana masikitiko, wana huzuni. Kila nikiwabembeleza wasikia, kiasi kwamba hata mimi mwenyewe sasa wananivuruga, najisikia kama nataka kulia. Kwa hiyo ninachowaomba, na wajua nyinyi ni watu wa ucheshi ucheshi hivyo, kuchekesha chekesha. Kwa hiyo mwende pale nyumbani ukafanye kila jitihada wale watu wafurahi, wasiwe na huzuni kabisa.
Yaani kuna msiba unataka sisi ndio twende tukawachekeshe watu wa msibani.
Naam.
Sasa ungesema hivyo toka mwanzo.
Lazima nitoe maelezo kwanza.
Okay. Kazi ndogo. Eti sivyo.
Mkiweza hiyo kazi mtafurahi.
Tutafurahi au tufurahishe sasa hivi
Utatupa tutafurahi. Si, wewe ili uamini kama tumeiweza, unatakiwa kuona matokeo gani?
Watu wafurahi, yani huzuni pale ishe kabisa.
pale msibani?
Yaani ili ionekane huzuni pale imeisha, sisi tufanyeje?
Naam.
Unatakiwa kuona ishara gani ili ujue kwamba hapa hamna shida, utupe hela.
Kweli wametokomeza huzuni.
Watu wacheke.
Wacheke, wakicheka tu sisi unatupa hela yetu.
Basi. Inawalipa vizuri sana.
Okay, ngoja mimi na maswali machache kabla hujaenda kuanza hiyo kazi. Amefariki nani?
Mtu aliyofariki hakuhusu. Kafanye kazi. Kama huwezi sema hatuwezi basi.
No, naweza. Lengo la kuuliza sio kwa ubaya, ni kutaka kujua nije na vichekesho vya ukubwa gani kulingana na mtu aliyefariki.
Wewe jipange, aliyofariki pale ni mtu muhimu wa familia.
Sawa, sawa, sawa.
Twendeni.
Hiyo kazi ndogo hivyo.
Kazi ndogo.
Watutoa hata 15,000 15,000 kabisa. Kishikana nili kazi.
Utatupa 10,000 15.
20 20 mkiweza.
Eh? Wewe
Wacheke tu.
Wacheke tu. Kama huwezi sema bwana kazi tumeshindwa, nitafuta watu wengine.
sisi tushindwe kazi? O, mzee Ndaro, twende tukavae nguo za kazi au twende hivi?
Hiyo kazi ni ndogo maana haja kuvaa manguo ya kazi. Tuchape na hizi hizi tu.
Mkiweza mtafurahi.
Wewe tunashindwaje wakati tumevaa nguo za kushindia bana?
Nani? Hatuwezi Ujakie.
Wewe ukituona hivi ucheki mzee. Hapo cheko limembana.
Eh? Ngoja twende.
Cheko limembana basi tutende.
Twendeni. Twendeni mkafanye kazi, tunazidi kupoteza muda tu hapa.
Hapo hata tukachekesha.
Kwa vunje mbavu shauri yenu.
Wakifa.
Mzee umejitakia wewe. Pale mimi mzee ngoja nikwambie. Pale mimi naenda kuchekesha, sitaki kupendwa na mwanamke.
Sio sivyo shacheka.
Pale mimi demu sitaki nipe, tupe 2000 mbili basi hiyo ya nani
Twendeni, twendeni.
Ushaanza kucheka.
advance bwana, kucheka.
Sikia.
Sio mimi, wacheke wao. Twendeni.
Tunaomba utuhakikishie kitu kimoja, sawa? Tunaenda, yani watu wako wanalia kwa sababu kuna mtu amekufa.
Ndio.
Na sisi tunaenda kuwaua ambapo tunaenda kifo juu ya kifo, usitulaumu.
Utawaua, utawaua, utawaua.
Mzee, njoo mama moja, njoo. Samahani, njoo.
Mzee, kumbe ndo maana ulikubali 15,000 haraka haraka ukaongeza na kuongeza.
Jamani, twendeni basi mkaanze kazi, mbona imetoka tena nje?
Mimi ulivyoniambia bana twende kule kuna kazi, si kuna mtu amefariki. Mimi nikawa najua basi itakuwa ni kilio tu. Yaani sio, nikajua labda ni msiba. Kumbe ni kilio rafiki yangu.
Sasa
Yaani watu ni wengi kupita makubaliano kwa kweli. Hawa wachekeshaji kwa elfu ngapi? 15,000 15. Pandisha hata dau kidogo.
Ongeza hela sisi tukafanya kazi yetu.
jamani, sasa kuna msiba ambao unakosa waombolezaji. Kuhusu swala la hela hakuna tatizo. Basi nitawapa 30,000 kila mmoja.
Unapandisha tena mzee wa kicheko, usipotupa hela yetu tutatutambua.
Siwezi kuwadhulumu, nitawalipa hela yenu.
Unafikiri wanatushinda? Wewe hutujui vizuri sisi kwa kuchekesha.
Mukachekeshe, shida mukachekeshe tu. Yaani mimi nawapa hela, hakuna tatizo.
Hivyo wanafikiri kuchekesha sisi tumeanza leo. Tumeanzia simu Kuranga na kule tulipokea simu za Rufiji. Tena tukachekeshe watu wana maafa ya maji.
Ile kipindi kile walipata mafuriko kijiji kizima. Watu wamepoteza mali, wamepoteza magodoro, nyumba zimejaa maji, wakasema Steve na Ndaro, njooni mrudishe tumaini la kijiji. Tumechekesha watu, tulitunzwa mwenye maboga, mwenye mahole, mwenye ngonda. Tulitunzwa vitu hivi.
Lile ndio ulipewa samaki ng'onda.
Ndobe, wakatoa mandobe.
Jamani.
Wafu hiki pumba. Badala eti mzee badala aombe samaki mgebuka kama wakwao.
Hebu nisikilizeni.
We, sikia, sikuchukua migebuka lakini samaki za Goma nilipata, walinipa mineke na ngege.
Anakuja kwa uongo, uongo.
Ngege walinipa ngege.
Hakukupa ngege.
Jamani, jamani, jamani.
Hakukupa ngege.
Twendeni mkachekeshe. Muda unazidi kwenda. Sawa.
Unahisi hatuwezi, twende.
Twendeni mkachekeshe.
Twende.
Hawakumpa mineke.
Poleni jamani.
Jamani, nyamazeni tuandike kwanza.
Haya, tunatoa mchango.
Atasa. Mbona hela ndogo hivi alafu watu wengi?
Tusikilizane jamani, tupunguze kulia, tusikilizane jamani. Tusikilizane, tusikilize tangazo maalum kutoka kwa DJ.
Alopoteza fungu gari hapa aje.
Jamani tusikilizane.
Jamani.
Okay.
Majita vipi?
Okay, tujitambulishe kwanza. Mimi kwa majina naitwa nianze kujitambulisha, mimi kutambulisha wewe kwanza. Huyu anaitwa Simba Kilaka.
Austin Vini Moses.
Mimi bwana wanapenda kuniita Ndaro. Kabla ya yote ningependa nitoe ahadi yangu ya mchango wangu.
Unaahidi shilingi ngapi?
Tutaahidi 2000 sote.
Piga makofi. Piga.
Sema sasa. Hapa naona kuna 3000. Mimi naahidi 2000. Ila sijatembea na cash. Kwa hiyo nitakachokifanya nyumbani na 5000.
Sema baba apone.
Nitachukua hii 3000 niende nayo nyumbani. Alafu nitamtuma bodaboda alete 5000 yenu.
Bako we hiyo.
Sio, unaelewa? Au ngoja niiache itakuja yote kwa pamoja.
Wewe narudisha weka hapa bana.
Na okay. Ehe.
Au wewe ona. Wewe unaongea mimi nacheza. Ongea mimi nacheza.
Okay. Msiba wi. Msiba wi.
Wa.
Msiba wi.
Wa.
Waombolezaji oe.
Oh yeah.
Father samani. Dakika moja. Father samani. Bado. Nasikia Father.
Umeambia watu wasicheke, ndio wanaambia tuje tuchekeshe.
Father, hebu kwa mkweli, wewe umewapanga wasicheke, si ndio?
Mmenipa CV yenu. Mmesema nyinyi mnaweza kila kitu. Sasa mnataka kufungua ambayo fanyeni kazi.
Sasa okay, sawa. Okay, sawa. Pumzika basi. Pumzika basi. Tuachie swala. Steve. Okay.
Oa, angalia.
Mbona nasikia harufu tofauti hapa?
Pindi.
Jamani, tusijambe msibani. Tusijambe msibani. Jamani, tuko kwenye huzuni. Tupo kwenye huzuni, hakikisha bado hiyo fresh.
Angalia ndani.
Tupo kwenye huzuni, hakikisha unapotaka kujisaidia vyoo vipo, mapoli yapo, tusijambe hapa.
Ingia chooni, chukua ndoo, jishughulishe.
Mzee samani, njoo tena.
Mzee hawawezi kutupiga kweli eh?
Hapa hapigwi mtu. Hapa msibani. Watu wana huzuni. Bila shaka mnakumbuka na mfanye kitu gani. Sawa? Kwa hiyo fanyeni ambacho mmeniahidi kwa mnaweza mkakifanya.
Sasa kicheka hata mmoja tu tutamaliza.
Sasa kama nimeoa mwanamke nashindwa kumtunza
Watakutunzia wenzio.
eh? Hiyo kali ilikuwa kali.
Ehe.
Wewe cheka usijizuie, kwani havichekeshi wewe?
Ehe.
Havichekeshi.
Jamani, kama usijibane kucheka itakukosa. Ni vinachekea ndani ndani. Mzee, wanachekea ndani ndani.
Twende nje kwanza kwa jadili, njoo, njoo, njoo. Ya mzee, mzee.
Njoo mara moja.
Sio Steve, njoo. Njoo Steve. Ukimwangalia unahisi ni mkoa gani?
Nyoka.
Nikajoka Karusha.
Chuga yo, chuga yo.
We baba, unasikia? Hii ni Dar es Salaam. Makoti ya nini haya, mamizuri, maboshori, eh? Cheki buti. Umekuja kwanza saa ngapi kwenye huu msiba? Mbona ni msiba wa ghafla sana? Kama usafiria ubwabwa, wenyewe ubwabwa una nguvu. Chekeni, mchekeni, mchekeni.
Katoka Arusha nikapata ubwabwa.
Mchekeni abadilike.
Hiyo ungetutumia tu ya rambirambi ukakaa huko huko.
Oya, kamevalia hadi msiba cheni. Msiba kama uvalia cheni. Cheka na wewe kama vinachekesha.
Jamani, naona kama mambo yanawashinda.
Sasa sisi tushinde kuchekesha watu wewe. Si basi kucheka ni process mzee.
Naona pale baada ya kucheka ndio wanazidi kulia.
Unasikia mzee wangu, yani ila wewe nadhani umeanza kuona mwanga. Yaani tunachokifanya kama kinatia moyo kwamba tunapoelekea ni pazuri. Mwanzo sio mbaya. Kwa hiyo wewe
Nishagundua Ndaro. Sisi na hapa kwa sababu hatujavaa mavazi ya kazi.
aje
Nishagundua ya wewe ndio ulikuwa unaniambia Steve twende hivyo hivyo.
hajavaa nguo za kazi, lakini mzee wewe umeuona mwanga, yani kabisa unavyoona si watacheka eh?
Watacheka. Emu unaongeza shilingi ba?
Wewe umeona mwanga, wewe jazie tuongezee hata 5,000 5,000 kwenye hiyo tu, hata kila mtu 35,000 35,000.
Unaongeza shilingi ngapi sisi tukacheka?
Nikiwa mkweli kabisa, siongezi hata shilingi 100. Kazi imewashinda, mnaweza mkaondoka.
Basi tupe hiyo tuliochekeshea tu hapo basi tuondoke.
Nani kacheka?
Eh?
Nani kacheka?
Yaani tuondoke hata bila 100.
Ndaro.
Tulikubaliana wakicheka na walipa.
Eh, basi ngoja tukamalizie, twende, watacheka tu.
Ngoja tukamalize.
Fanyeni kazi.
Watacheka tu mzee wangu. Mwanamke huru
Anjama siri na mlishanya mananya kilomi
na mlisha wali na nyama kilo mbili.
alipichikiwe
Mama la ng'ombe
alipijiki ndo asili yake mpaka chini, asili yake mpaka chini, mpaka chini, alipijiki ndo asili yake.
Jamani, watoto wazunguke hivi. Ukinogea unaweza kaunga eh? Ukinogea unaweza kaunga hapa.
Alipichikia ruksa kutunza.
Kipara kaa tulia. Kipara tulia, usiingilie vitu. Alivitiki.
Pembe la ng'ombe, pinda mgongo, pinda mgongo, pinda mgongo.
Mjomba,
Naam.
unawafahamu?
Nawafahamu ndio. Ni watani. Sasa nashindwa kuelewa wanafanya kitu gani yani. Sababu hata mimi mwenyewe kidogo wananichanganya.
Kwa hiyo hawa ni watani wamekuja kwa mambo yao ya utani.
Sasa naona wanafanya mambo tofauti na utani kabisa. Sielewi wana lengo gani.
Matatukae serious. Mnapenda movie? Mnapenda movie?
Wewe niangalie usoni. Poleni jamani. Dada, saidia namba yako hivi. Saidia namba yako inapatikana. Naona umelia sana nikakufanyia utaratibu hata wa Panadol baadaye za kukukanda. Shika. Dada, nisaidie namba yako. Wewe nisaidie basi namba yako. Wewe. Naye anataka mme. Kwa mara ya kwanza naye anataka mme. Kwa mara ya pili naye anataka mme mwenye kizazi cha mapacha jamani. Mara tatu na nusu. Mara tatu top sitaki tena. Samtaki mme bana.
Wewe nisikilize. Usifikiri nimekuogopa sana. Wewe unanipiga msibani, una akili wewe? Unajiona timamu wewe? Naomba Jinga wewe. Una akili wewe, nisikufiche. Unakaa unatumia unapigwa Ndaro, unamuona yule? Unamuona ni mjinga.
Amemba kawaida tu, afu si msibani hapa.
Unamtetea nisiseme hivyo?
Acha maneno Steve, sio vizuri kuongea maneno kama hayo msibani.
Mbona mpumbavu, angalia kila kipara hivi ana akili timamu kweli, ananipiga mimi Ndaro, ananipiga, ananyanyua mkono ananipiga.
Au usifanye hivyo Steve, acha usiite ite hivyo watu, usitukane hivyo. Acha bwana.
Tuko tuna have fun eti ananipiga.
We be humble Steve, be humble bana. Mbona tuletea vurugu, tuko msibani, watu tuna majonzi, tushakutana na matatizo.
Sawa, hata kama ni msiba ndo.
Njoo tuongee basi mara moja mwanangu.
Eh?
Njoo tuzungumze basi kibingwa mwanangu, maanake wewe hapo upo wapi?
Wapi? Ah ah. Sasa mbona?
Ah, njoo tuzungumze basi.
Hii? Ananishika mbavu eti. Ni nini?
Oya amko. Amkali. Mimi hapa Ngadu akili sifuri sura mama mfalme mama Sela ndo nimekuita mjomba. Yaani kutoka tu dakika mbili au sio umewaita hawa wamekuja kucheza cheza makida msibani hapa, si ndio?
We Steve, wewe kwamba ucheze makida kwenye msiba wa watu. So toka mwanzo tunakukataza. Acha wa ujinga kucheza makida hapa. Ona amekutokea puani. Tunakukataza tu mimi na mama tunakwambia acha. Sio vizuri bwana. Msamehe baba. Msamehe baba.
Mbona kama unataka kunikataa?
Mjomba, niambie basi shida nini mjomba? Dakika mbili tu kutoka watu wanacheza makida mjomba. Oya mwanangu, unacheka au sio?
Ah ah, yani
Asamee mwanangu, sichekeshi. Imeso 32 wala 42. Oya babu, enuka basi mwanangu tuzungumze. Mjomba niambie basi.
Anko, nisikilize. Hawa hapa hawajakuja kwa nia mbaya, sawa? Hawa walikuja hapa ni watani. Unajua kwenye misiba.
Au sikiliza basi mjomba, si watani, si ndio mjomba alivyosema?
Hapana mjomba, hawa wamekuja hapa sio kwa lengo baya.
yaani wewe anaanza kujitetea. Anaanza kujitetea. Wewe ndio uliyetuita.
Haina shida, umekuja kwa nia gani sasa mjomba?
Hawa unajua hawa ni watani, kama unavyojua kwenye misiba watani hawakosekani. Kwa hiyo lakini sasa kidogo
Ah, kwa hiyo mjomba kumbe wapo wawili au sio? Maanake mimi nilijua yupo huyu peke yake, wapo wawili au sio?
Yuko peke yake, sisi wengine waombolezaji.
Ndaro. Yaani kabla jogoo hajawahi kushanikana mara tatu. Asante.
Haina basi, haina shida mjomba, nichekeshe mimi, nichekeshe mimi.
Asante. Tu nikuchekesha wakati tulikuwa wawili.
Mjomba si bingwa kuchekesha mjomba. Niache basi. Nichekeshe mimi, mimi ndo Ngadu akili sifuri sura mama mfalme Masela, nataka mimi unichekeshe mbele ya umati wa watu hapa msibani. Unapiga magoti juu juu juu.
Wameshanipiga. Wameshanipiga, muulize yule.
Mjomba, bwana, mjomba usinikate mjomba, mjomba nakwambia sogea mjomba.
Wewe ndio umetuita. Huyu ndio umetuita. Akatai.
Nisikilize basi mwanangu, wewe si ndio umekuja hapa katika umati wote
Ngoja. Kuita na nani? Yaani tu wewe na nani? Wewe umekuja mwetu, umekaa hapa tunaomboleza, ukatuambia tukae kimya, una jambo la kuzungumza na sisi. Ukaanza wewe wale kuita nani?
Jamani.
Oya wanangu, oya wanangu, oya.
Naomba ngoja tuchukue ushahidi. Ngoja usiongee basi. Ngoja. Yaani unawaona wale waseme, hawa waseme, hawa waseme. Wanawake ni malaika. Wanawake oe. Waseme.
Oya babu, nisikilize basi mwanangu. Mimi sitaki kubishana na mtu yoyote, au sio? Sitaki kubishana na wewe, au sio? Nyesi mmekuja kutoa burudani. Nyesi ndo mabingwa wa burudani. Manake nimesema umekuja kunichekesha, umekuja kuwachekesha, umekuja kunichekesha. Mwisho wa siku unakuja unasema kama hujakuja kuchekesha peke yako, umekuja na mwanao, umekuja kuchekesha. Mimi nataka nyinyi wote wawili muje munichekeshe.
Si huyu kaka yuko, mbona unasema watu yani au ni huyu peke yake ndo ameleta vurugu kwenye msiba wenu. Sisi wengine tuna majonzi hapa, msitukumbushe majonzi. Mwisho wa siku mimi naweza nikaanza.
Oya! Oya wewe.
Mbona kataa kama hatukuwa wote?
Kwa unakuja uji mwanangu? Nisikilize basi. Oya wewe. Nisikilize basi mwanangu.
Msikilize. Unataka kusemaje?
Steve. Sisi sote ni binadamu Steve, tunapita hii dunia, hatudumu. Unapoona msiba wape ushirikiano, usilete mambo ya kitoto yaleta hapa Steve. Usichokijua nikwambie, tunatembea, tunaishi, lakini tunakufa. Wote tumekuja duniani ili tuondoke. Yaani lengo la kuja duniani ni kuja kuondoka. Wewe unaita kaka, usinikumbushe machozi. Mimi huyu mtoto aliyefariki ameniuma.
mtoto
Sasa umeona mjomba? Umeona mjomba, hichi ndo ambacho kinachozingua hichi mwanangu. Alokufa hapa sio mtoto mwanangu, alokufa hapa mtu mzima.
Kumbe ni mtu mzima.
Sasa mimi mwanangu nasepa na wewe.
Yeye ndo aliyekosea.
Babu, mimi na wewe!
Yesu! Nakufa. Serikali!